The so-called Matatu SACCOs.
Now, still with SACCOs, the county government of Kitui, through the Ministry of Agriculture and Livestock, has disbursed 15 million in inclusion grants to 20 ward-based farmers' cooperatives, societies under the Phase 2 of the National Agricultural Value Chain Development Program. Now, each SACCO has received 700,000 to cover critical administrative and operational needs over the next 12 months. The funding will support office rent, bookkeepers, stipends, furniture, stationery, burglar intent, connectivity, and initial mobilization activities.
Wakulima ni kuwa atawashika mkono, na hivi leo katika wodi 20 tumepatiana checks kwa wakulima ambazo ni SACCOs, na hizi check ni za amount ya 15 million. Hizi check kwa SACCOs zitawezesha hawa wakulima kufungua ofisi, tuwalipie bookkeeper ambaye ataweka records, tuwapatie pia pesa za kuongezea wakulima katika SACCO.
Tukiingia katika hizi SACCO tutakuwa na nguvu ya kubargain, tutakuwa na nguvu ya kutafuta masoko. Kwa hivyo hakuna mtu mmoja ataendewa pale adanganywe, maanake wakiweka ndengu zao na their farm produce pamoja, watatafuta bei ya pamoja na watapata bei nzuri. Hivyo ninaona ni manufaa. Ile ingine ni kwamba when they are cooperating, when they are together, wata share ideas, hata wataenda benchmarking pengine Githunguri na kule kuna wakulima kubwa kubwa, wajue maneno vile yanaendelea.
Waziri Mbaya na wale viongozi wengine wameambatana na wao, tunawashukuru na kwa yale maneno ambayo wametuambia na wamehimiza wanayuthi waweze kujiunga na hii mradi ya ukulima. Tunashukuru hiyo, na nitajaribu niwezavyo kuhimiza wanayuthi wenzangu waweze kuingia kwa hiyo miradi.
Well, that does it for what we had prepared for you on the business desk in terms of